Oh yeah, it's again once a time. Oh shit, nimekosea. It's a brand new day kutokea Global TV Online. Jina langu ni Romy Joyce, nikija directly kutoka mjengoni Global TV, nikikukumbusha sasa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama Global TV Online, pia na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update tunayoipost kuanzia sasa na siku nyingine. It's a blessing day leo Januari 18, 2021. Msanii ALIKIBA ameweza kuachia nyimbo yake kwa mwaka huu. Tangu amesema kwamba ataachia nyimbo ilikuwa ni wiki zimepita. Akawa anatupa alert, vionjo, ni design kama alikuwa anataka kuachia sijui ni album, lakini tumeona ameachia single song ambayo inaenda kwa jina la Infidele. Sasa sijui Infidele hii ina maana gani? Infidel. Inaweza kuwa na maana nyingi, ila mimi na wewe hatujui maana ya infidel. Sasa hii sijui tunaipronounce infidele ama infidel, lakini tumeona kidogo ameimba Kikongo ambaye ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri kwenye game, lakini excuse me if I'm mistaken. Sorry, sio Kikongo, ameimba Kifrench. Tumeona ameimba Kifaransa kwenye hii nyimbo pia. Ni miongoni mwa watu wanao kuja vizuri kwenye upande huu wa kuimba Kifaransa. Hata tumemwona Ruby alichanganya naye, aliimba Kikongo kidogo na Kifaransa, lakini all in all ni kutengeneza hit song na nyimbo iweze kwenda na kupokelewa vizuri na mashabiki, lakini pia iweze kuleta burudani kwenye maisha ya watu, maana mziki ni burudani, mziki ni maisha. Lakini maswali yamekuwa ni mengi. Kwa nini ALIKIBA siku hizi anapost sana nyimbo zake kwenye YouTube channel ya King Music na sio kwenye YouTube channel yake ya King Kiba ya siku zote, ambao kidogo ilikuwa na wafuasi wengi tofauti na hii account yake ya King Music? Hapa na hapa nikapata tetesi kwamba ALIKIBA bwana, ile account yake ya YouTube imeshikiliwa na Sony ambao alikuwa anafanya nao, alikuwa nao kwenye mkataba mmoja, na inasemekana kwamba walivunja mkataba na account yao, I mean account yake ya YouTube wanaishikilia wao. Sasa huu kweli hatujui kama ni kweli ama ni la, lakini mtu ambaye anaweza kujibu hii ni kati ya meneja wa ALIKIBA ama ALIKIBA mwenyewe. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaongelewa sana kwenye maisha ya wasanii pamoja na kumuongelea ALIKIBA ni kutokana na uandishi wake. Lakini kwenye hili swala la uandishi, unajua kila mtu kwenye uandishi ana talanta yake, na ili uweze kutengeneza hit song lazima utengeneze nyimbo ambayo inaweza kugusa pande zote mbili. Unajua inaweza kugusa watu wazima pamoja na watoto, na nyimbo zinaishi. Unaweza utengeneze nyimbo leo isiyokuwa na maana ikaja kuharibu kesho, ama ikaja kufanya vizuri kesho na sio leo pia. Lakini tunaweza kumtafuta mmoja ya waandishi ambao washafanya vizuri kwenye nchi yetu. Aliweza kuandika nyimbo ya Mrisho Mpoto, Salamu kwa Mjomba, na kama tunavyojua ile nyimbo ilifanya vizuri sana. Tunaweza labda tukampigia tukapiga naye story kujua uandishi wa ALIKIBA yeye anauonaje na kuizungumzia na kuichambua vizuri hii nyimbo. Moja kwa moja tunaenda kumpigia mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Irene Sanga.
Hello.
Irene Sanga, mambo vipi?
Poa poa, mzima.
Mzima. Uko live kupitia Global TV Online kwenye trends za wiki ambazo tunaweza kuchambua nyimbo za wasanii mbalimbali. Na tunajua Irene Sanga umefanya vizuri kwenye sekta ya uandishi wa filamu pamoja na uandishi wa nyimbo. Tumeona uliweza kumwandikia Mrisho Mpoto nyimbo ya Salamu kwa Mjomba na iliweza kufanya vizuri sana kwenye industry, na bado inaishi kwenye vichwa vya watu, bado inaishi kwenye tasnia na bado inaishi pia kwenye ulimwengu wa nyimbo. Unadhani kwenye uandishi waga unazingatia nini sana sana?
Ya, nafikiri unapotaka kuandika kitu chochote lazima uwe na theme. Unataka kuzungumzia nini hasa? Je, unataka kuzungumzia kilimo, unataka kuzungumzia siasa, unataka kuzungumzia mapenzi? Ukishakuwa na theme, sasa ndo unaanza kuandika kwa sababu unajua exactly what you want to write about. Kwa hiyo lazima theme uwe nayo obviously. Kwa hiyo ukiwa na theme then you move on writing whatever, kama ni filamu, kama ni nyimbo, kitu chochote unachotakiwa kuandika lazima uwe na theme.
Tunajua Irene, nyimbo zako nyingi ambazo unaandika zinaishi sana. Na unadhani kwa nini wasanii wa siku hizi nyimbo zao haziishi? Zinakaa labda wiki mbili, wiki tatu, mwezi na zinapotea, huwezi kusikiliza mtu tena, yani thamani ya nyimbo inakuwa inapotea kwenye masikio.
Kuna vitu vingi vinachangia. Unajua, zamani inawezekana wanamuziki pia walikuwa wachache. Kwa hiyo kwa kuwa na wanamuziki wachache, hiyo inaweza kuwa ni one of the factors. Kwa kuwa na wanamuziki wachache, kwa hiyo nyimbo ya wale wanamuziki lazima tutairudia rudia kwa sababu ni wachache. Lakini pili, ubora wa kitu. Kitu kikiwa bora lazima kikae muda mrefu.
Kwa hiyo pia ubora, naona miziki mingi ya sasa hivi ile ubora, mie nawaitaga mziki wa makopo. In short, nasema mziki wa makopo kwa sababu makopo yanalia, Pa, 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 yanatika, yani kukiwa na upepo yanatingishika tu. Kwa hiyo mziki wa makopo miaka yote huwa haiwezi kudumu. Huwezi kudumu kwa kuwa na mziki ambao sio bora. Kwa hiyo unatunga tu, tunazitaga tungo chapwa. Tungo ambayo ipo tu, yani unajua kama pia unagawa sana madaraja ya watu wanaosikiliza mziki wako, pia hauwezi kuishi muda mrefu. Sababu waandishi wa sasa hivi wanaandika mziki wa generation yao. Wametusahau wazee, wamesahau watoto, wamesahau zile rika zingine. Kwa hiyo wanajiangalia wao, anaangalia age yake na age mate wake, alafu anamwandikia huyo. Unaona? Unapomwandikia one person kwenye audience ya wakazi milioni 50 wa Tanzania, unagawa muziki hauwezi kudumu. Lakini kama ukicross cut kwamba mzee akisikiliza anaenda na hiyo vibe, mtoto akisikiliza ataenda na hiyo vibe more or less, vijana nao. Sasa muziki wa aina moja nafikiri huo umetuchosha sisi watu wenye age fulani pia.
Irene Sanga, labda umeshamfuatilia ALIKIBA kisawasa?
Yeah, ALIKIBA actually mie nampenda ALIKIBA in terms of singing. Sifuatilii sana mashairi yake, lakini ALIKIBA anapoimba mimi nafurahi kwa sababu ALIKIBA ni mwimbaji. Unaelewa, ALIKIBA ni mwimbaji, na miaka hii ya karibuni kila mtu anaona kama yeye anaweza kufanya mziki. Especially kwa sababu unaenda studio wanakupush push, wanakufanyia. Zamani sisi tukifanya mziki mnafanya mazoezi. Yani rehearsals like a month mnafanya rehearsal, sauti iende, ukifika studio haikusaidii sana. Lakini unakuta mziki wa sasa hivi kila mtu anasema afanya mziki. Kimsingi tuna wanamziki wachache sana Tanzania. Wachache ukiwahesabu ni wachache, kwa sababu ukisema pia mwanamziki lazima at least ajue kupiga chombo kimoja cha mziki, ajue hata zile note, zile do re mi fa so, ajue mziki wa note, ndio unaweza kujiita musician. Kwa hiyo ukichukua zile sifa za mtu kuwa musician kwa Tanzania, naweza nikakuchekesha kitu. Zamani sisi tukienda kuperform labda Marekani, sisi tulikuwa tunaitwa amateur. No matter tunafanya vizuri namna gani, tutaitwa amateurs.
Ndio.
Kwa sababu tumetoka kwenye dunia ambayo hatuwezi kujiita wanamuziki, hatuwezi kujiita maperformer, yani tunakuwa amateurs. Yani ukienda Broadway una perform, unaenda kwenye ile Broadway ndogo, sio Broadway ile kubwa, kwa sababu wanasema wewe ni amateur, huwezi kuperform kwenye ile Broadway kubwa. Hata huyo Mrisho naye msema wa Tanzania nyinyi si mnamuita star.
Ndio.
Lakini akiperform Ulaya huyo ni amateur, ni wanamuziki wadogo tu, yani wale wasanii wadogo wadogo ambao hatuna levels.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi ukisema wanamuziki Tanzania ni wachache sana sana, lakini ALIKIBA ni one of them kwa sababu is a very good singer. Anaweza akasimama kwenye majukwaa ya kimataifa na akaimba.
Okay. ALIKIBA leo ameachia nyimbo yake mpya, labda ulipata nafasi ya kuisikiliza?
Nimeisikiliza. Anaimba kwa utulivu sana. Lakini sijaelewa why ameweka Kifaransa. Sikuelewa why, labda ndio hiyo tunasema audience, labda audience wake anataka muziki wake uvuke hapo Kongo labda. Lakini sikuelewa kwa nini ameweka Kifaransa. Lakini kimsingi ukisikiliza ule muziki, hata kama uelewe alichokiimba, ina click kwenye ubongo wa, yani si chakula cha roho muziki.
Ndio.
You feel it kwamba mtu anaimba, you feel it. Unajua saa nyingine ukisikiliza muziki unaona unajua makelele yale, too much makelele, vyombo vingi, inachosha kidogo. Lakini mziki wa ALIKIBA, Wadachi wanasema is rustig, yani uko amerelax, uko yani uko ana relax, yani haumizi koo. Umewahi kuona unasikiliza mziki unahisi wewe koo linakuuma wewe msikilizaji? Unaona?
Yeah, sure.
Yani wewe unaumia koo wakati mtu mwingine, yani unaanza kujikamua yani, lakini nani yuko down in terms of singing. Lakini mashairi yake pia amebezi upande mmoja wa mashairi, anaimba tu mapenzi ALIKIBA, anaimba tu mapenzi, si ndio ulimwengu aliochagua. Na saa nyingine mwandishi anakuwa inspired na kitu ambacho anakipenda zaidi. Unaona?
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtu kama mimi napenda politics. Kwa hiyo unaweza kukuta tunzi zangu zote hata nikijaribu kutengeneza wimbo mapenzi naweza nikashindwa kwa sababu ya kile ambacho ninakipenda. Unaona? But I'm wondering why vijana wote wanaimba mapenzi, kwa sababu tuna topic nyingi Tanzania za kuimba, nyingi, kuimba mama, let's say, dada, life in general, magonjwa kama hivi corona, malaria, na mama kufia hospitali. Inaweza kuwa pia very good music pia.
Unadhani kwamba ALIKIBA nyimbo zake zinaishi ndio? Unadhani kwamba anatengeneza pesa kama ambao wanatengeneza wasanii wengine ambao nyimbo zao zinakaa labda muda mchache na zinakuwa zimeisha, wanakuwa wapo kibiashara zaidi?
Muda mwingine unapotaka kufanya kitu kizuri usifikirie sana pesa. Unaona? Wanasema kuishi miaka mingi duniani sio kitu, lakini umefanya nini? Hiyo inaweza kawa ni kitu. Sasa nimeishi sana mimi, unaelewa? Nimefanya sanaa miaka mingi sana, lakini umefanya nini? Umeona, umeishi sana, umefanya nini? In terms of biashara ni nzuri kufanya biashara, lakini inaua sana mziki wetu. Na ukiwaza sana pesa, kiki imekuwa ndio sehemu ya maisha. Mtu anataka kutoa mziki, yuko radhi hata amuue mama yake ili mradi tu ule mziki wake uweze kusikika. Kwa nini utumie nguvu nyingi ili tukusikie? Wakati ukifanya kitu kizuri huhitaji kiki. Sisi tutakusikia tu na tutafuata mziki wako. Why using so much effort mpaka unajitoa kwenye ubinadamu kwa sababu tu unataka uwe number one, unataka tu make scandals ili mziki wako usikike. Namuona huyu kijana hatumii nguvu nyingi sana kwenye mziki wake. Inshallah Mwenyezi Mungu anampa kipato, sio kama maskini ALIKIBA. I hope ana nyumba, ana gari, ana zile basic needs za sisi binadamu wote ambazo tunahitaji. Do you really need to be rich kwenye hii dunia? Is what are you looking for? I mean, you have to about also your own happiness. To be happy is a part of life. Tumekuja duniani sio kusafa, tutengeneze hela nyingi alafu tusafe, tutumie nguvu kuzitengeneza, tutumie nguvu kuzitumia. No, it doesn't make any sense. Mie kwangu hata kama hameki hela nyingi, as long as he's happy na mziki wake ni mzuri, nafikiri hicho ndio cha maana zaidi. Asifikirie sana kumeki hela na kuwa milionea. Huku duniani sidhani kama tulikuja kuwa milionea. Kama tungekuja kuwa milionea, Mungu angetufanya wote tuwe milionea, kwa sababu Mungu ndo aliyetuumba.
Ukipewa nafasi
Ndio maana alitupa madaraja kwamba huyu awe na kipato hiki, huyu awe na kipato hiki, lakini hakutuambia tukae kimya bila kufanya kazi.
Okay. Irene Sanga, leo ukipewa nafasi ya kumshauri kitu ALIKIBA na uongozi wake, labda unaweza kuambia nini?
Sidhani kama niko kwenye level ya kumshauri ALIKIBA. I'm just a low person. Sidhani kama ninaweza kumshauri ALIKIBA. Mimi ninachoweza kumshauri labda kusema, sio kumshauri, kwamba anafanya mziki mzuri, ni mwanamuziki mzuri, mwimbaji mzuri, ana less scandals. Unaona, hana na scandal hizi za kufanya makiki ili mziki wake. Mimi naonaga mziki wake unakuja kama chafya ta ALIKIBA katoa wimbo, lakini hatumii ile nguvu nyingi ya kiki. Mimi naona kama aendelee na mwendo huo huo, asibweteke kama hivyo. Saa nyingine ukisoma ma comment, huyu atasubiri sana, sio king, sio nini, lakini sio mtu wa kupanic, yuko chini. Kuna kipindi alitoa ule mziki mediocre. Unajua, I didn't like more or less kwamba akianza kufanya sana vijembe haitamsaidia, kwa sababu ALIKIBA ni mwanamuziki mzuri, hahitaji kupambana na yeyote, hahitaji kutumia nguvu yoyote, atabaki kuwa mwanamuziki mzuri hivyo.
Okay, sawa. Hivi kwa nini wewe sasa hivi umepumzika sana kwenye uandishi?
Nina vitu vingi kimsingi, nina sababu nyingi nyingi sana. Kwanza nilivyoandika Salamu kwa Mjomba, unasema nilimwandikia Mrisho, sikumwandikia, ule muziki ni wa kwangu. Tafute video ya Salamu kwa Mjomba utaona Irene featuring Mrisho Mpoto, sio Irene amemwandikia Mpoto. Wimbo ni wa kwangu, ni mali yangu. Mimi ndio owner wa muziki wa Salamu kwa Mjomba. Ni property yangu na nataka niiweke sawa hii, kwa sababu watu wengi wanasema muziki wa Mrisho Mpoto aliyemwandikia Irene Sanga. No. Na katika vitu ambavyo vilinidiscourage pia ilikuwa hiyo kwamba niliandika wimbo mkubwa sana kama unavyosema umeishi miaka mingi sana, lakini hakuna mtu alirealize kwamba mimi ndio mwandishi wa ule wimbo, mimi ndio owner wa ule. Hata ile appreciations ya kwamba huyu dada ndio aliyefanya hii effort ya kutengeneza wimbo. Baadaye nikaona kumbe pia kufanya effort kubwa kuandika nyimbo mtu mwingine akafanya inaweza isikusaidie sana. Kwa kuweka history. Unajua ukifanya kitu kizuri kila mtu anataka sifa, kufanya kitu kizuri asifiwe, si ndio? Umefanya kitu kizuri, lakini kama umefanya kitu alafu hakuna hata mtu ana think about kwamba huyu mtu ndo kafanya hichi kitu mpaka hapa kilipo, ile inavunja moyo. Lakini pia nilikuwa napenda sana kuandika filamu na michezo ya majukwaa na michezo ya redio kuliko muziki.
Let's stick Irene, let's stick kwanza hapo kwenye uandishi ambao unasema ulimshirikisha Mrisho Mpoto.
Nafikiri kuandika muziki.
Na unasema kwamba hukupata appreciation zozote zile. Unataka kusema kwamba hata Mrisho Mpoto yeye katika interview zake zote ambazo alishawahi kufanya kwenye nyimbo ya Salamu kwa Mjomba hakuwahi kukuconsider kwamba Irene Sanga ndo mtu ambaye anahusika naye kitu?
Ili Ilitumika nguvu kubwa sana mpaka nakumbuka kuna interview moja ilikuwa ya Jambo Africa or something ya TBC asubuhi, wale watangazaji sielewi ilikuwa nini, nafikiri walifanya hiyo effort ya kutukutanisha kwenye interview moja one of the morning, unaona, ndio wakasema hebu wekeni sawa huu mziki wa nani. Pale ndio tuliweka sawa, lakini kwa sababu alikani sehemu kubwa ya yale mashairi, kumwaminisha mtu kwamba ule wimbo ulikuwa ni wa IRENE Sanga, alitunga IRENE Sanga, ilikuwa ngumu. Na mimi nikaona sitaki kutumia nguvu nyingi sana kwa sababu ukweli huo unaishi. Unaona? Uongo una maisha mafupi sana, ukweli huo unaishi. Nikasema hata siku nikifa, nafikiri unaweza ukakuta ndio siku ambayo watu watasema, hey, kumbe huyu dada aliyekufa ndio alitengeneza hiyo kitu. Lakini pia ukifa ukiwa na kitu cha kuzungumziwa is something. Kuna watu wanakufa leo, kesho wameshamsahau. Kwa hiyo nikasema asante kwa sababu kuna watu wachache watakuja kuelezea kwamba wimbo ulikuwa huyu dada, hata nikifa na uhakika hata Mrisho Mpoto nikifa atakuwa ni mtu ambaye atanisimulia vizuri sana, kwa sababu nimefanya kazi nyingi. Nimefanya naye kazi nyingi sana ambazo mara nyingi watu wengi huwa hawajui, na wengine wakawa nahisi mimi na Mrisho tuna uadui. Nimefanya naye kazi nyingi nyingi sana, tena tu sio za kufanya jukwani, kuandika. Nimeandika vitu vingi kwenye kampuni ya Mpoto, matangazo, michezo ya jukwaa. Nimefanya kazi nyingi sana na Mrisho Mpoto. Kwa hiyo saa nyingine unavunjika moyo, lakini saa nyingine unasema ukifa je, huo ukweli utabaki kuwa uongo vile vile, utafunikwa. No way. Yeah.
Na sasa hivi wewe na Mrisho Mpoto mko vizuri tangia hilo galika lipite?
Ni marafiki wakubwa sana. Mimi na Mrisho Mpoto ni marafiki, tunashare vitu vingi sana sana sana. Ni vile unajua watu wanakuwa hawajui vile watu mnawasiliana na nini, alafu unajua mimi pia sio mtu wa kimbelembele sana kutaka kuonekana, kutaka kujulikana, kutumia nguvu nyingi watu wanijue, lakini mimi na Mrisho ni marafiki wakubwa sana. Sana sana, ni marafiki wakubwa. Sio tu marafiki wakubwa, mimi na Mrisho ni family, tuko kama family friend fulani. Mrisho Mpoto siku anaoa, mimi mke wake ndo nilimpeleka saluni na mimi ndo nilimpeleka mke wake ukumbini. Unaona? Anapomuoa Mariamu, mimi ndo tena nimechelewa, Mrisho amepanic, tumechelewa, usafiri ulikuwa mgumu, tulimpambia survey huku. Kwa hiyo tukachelewa, Mrisho akawa amepanic kweli, akajua sijui bibi harusi haji ukumbini or something. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa tuna joke wakati mwingine na Mrisho, kwa Mrisho kwa mfano nisingemleta Mariamu ukumbini ungefanyaje? Unaona? Yeah.
Labda tutegemee unaweza kumwandikia tena.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni rafiki yangu.
Tutegemee unaweza kumwandikia tena Mrisho Mpoto nyimbo nyingine au mkashirikishana?
Mimi nimetoka kabisa kwenye mambo ya mziki. Sitaki kuandika mziki, mashairi, wala sitaki kufanya kitu chochote kuhusu mziki. Nilishatoka kwenye mziki kwa sababu kuna kipindi, kuna shairi niliandikaga inaitwa Pangisheni, lilitaka kuniletea shida kidogo. Kwa hiyo nilitokaga kwenye migogoro ya mziki na nini, I was too much to the politics, so unajua pia kuichokoza chokoza serikali mara nyingine unajitengenezea mazingira ambayo sio rafiki kwako wewe mwenyewe kwenye kufanya kazi, kwa sababu tuna vikampuni kampuni, unaweza kuamka asubuhi ukaambiwa kimefilisiwa hichi kikampuni, hujalipa ushuru, sijui hujafanya nini, ukajikuta kingine. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa mziki nilitoka kwa sababu sikuwa kabisa na idea ya kutengeneza aina nyingine ya mziki zaidi ya kuzungumza siasa. Kwa hiyo nilikuwa
Tumeona pia umefanya vizuri sana kwenye sekta ya movie na uliweza kumwandikia JB movie kubwa sana. Tuliona pale, nilifuatilia hiyo movie na nikaona kwamba umepewa pale story by IRENE Sanga. Uandishi wa story nao huwaga unatumia kama muda gani hivi kuandika? Na hiyo movie ilikugharimu nini sana sana kwenye uandishi wake?
JB nimemwandikia movie, nimeandika movie mbili, sio kumwandikia, nimefanya biashara na JB movie mbili kwa sababu ni biashara ile, sio kumwandikia. Kumwandikia maana unaweza ukampa. Kwa hiyo nimefanya mbili, ilikuwa Mikono Salama ambayo nilichukua award kama mwandishi bora, alafu nilimwandikia Chungu cha Tatu ambayo alifanya na Wema Sepetu, Wema Sepetu na kina Pancho or something.
Chungu cha Tatu.
Kimsingi hainichukui muda sana kuandika. Napenda kuandika, yani kazi yangu mimi ni kuandika. Kila siku lazima niandike. Hata kama sina kitu, yani nitachukua kompyuta tu nifanye keyboard, at least nimechezea. Kwa hiyo saa nyingine nikiamka asubuhi nikiwa na wazo, nikilitandika tu, nafanya draft ya kwanza, nafanya draft ya pili. Nina filamu nyingi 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 ambazo nimeziandika, nimeziweka, zingine naziweza kuziproduce mwenyewe. Kwa hiyo kuandika kwangu haiwi shida sana ile, labda kuandika series ndo hiyo ni shida.
Chungu cha Tatu ulikuwa umeconsider nini sana mpaka ukapata story ya kuandika Chungu cha Tatu?
Chungu cha Tatu in fact it was a true story. Nimewahi kufanya kazi na Ethiopia mmoja. Tulikuwa na washa za East Africa ambazo zilihusisha Ethiopia, Uganda, Kenya, Tanzania na Wamarekani. Kwa hiyo tulifanya kazi tukiwa Manda huko na kina Eric Wainaina, wasanii wakubwa wakubwa wa Kenya, kina Mumbi Kaigwa na Mrisho Mpoto mwenyewe tulikuwa naye. Kwa hiyo kuna dada mmoja alikuwa alinisimulia hadithi ya mwanamke ambaye alikuwa anaolewa na achika, anaolewa na achika, anaolewa na achika. Sasa ile story nikasema kwa kikwetu inaweza kukuta huyu mwanamke alikuwa na chungu cha tatu, kaolewa na huyu kashindwa kuolewa na huyu kaongea na huyu. Kwa hiyo nikaunga story. Nikaunga story. Alafu nikaangalia kwenye reality why wasichana wengi hawawezi kukaa kwenye ndoa. Unaona? Kwa nini leo anaolewa kesho? Nikaona kuna vitabia ambavyo kimsingi hivyo vitabia pia huwa vinafanya mtu asivumilike. Unaona? Usione mtu anachika chika, yani kuna vitabia fulani hivyo unakuta hii hatibiki huyo mtu, haridhiki, hatibiki. Akimpata mpole atasema mpole, akipata mkali atasema mkali, akipata maskini atasema maskini, akipata tajiri, yani ni mtu ana vitabia hawezi kushikika sehemu.
Na unadhani kwa nini sasa hivi waandishi wengi wanakwama, wanakuwa hawana stories zinazovutia? Ukiangalia kidogo umechoka kuendelea kuifuatilia movie.
Ni hiyo hiyo ninayokuambia kwamba wanaishi kwenye ulimwengu wao wenyewe, wanaangalia in terms of business, in terms of money kuliko kuangalia kazi yenyewe, kwa sababu mtu anaangalia kwamba anaandika tu haraka haraka haraka, alafu anamuona mtu, yani unajua anamwandikia mtu pale atakaa Wema, pale atakaa Usengo, pale atakaa. Ukishakuwa tayari kwenye mindset ya kumwandikia mtu fulani story, unaona unajilimit, unaona, kwa sababu unasema yule ndo atauza, unaona yule ndo atauza, pale ukimweka fulani atauza, unaelewa eh? Yeah, atauza. Yani lazima hiyo story iwe chapwa. Usiangalie nani atauza, angalia ubora wa hiyo story na inatufundisha nini. Na unakuta pia wana less movies, less music za education. I'm really wondering why, kwa sababu hakuna mtu anajali kinachoendelea nchini. Watu wanaangalia ma TV, wanakunywa mivinyo bila kujali kwamba hii nchi ina vitu vingi ambavyo watoto wanatakiwa wajifunze. Tunahitaji education more than anything kwa nchi za Afrika. Unajua wenzetu wanafanya entertainment nyingi kwa sababu uchumi wao kidogo wamejipanga in terms of serikali zao, ushuru, namna ya kuishi, social welfare ziko vizuri na nini. Kwa hiyo watu wa hivyo lazima wazungumzie entertainment more than education. Unaona, mzungu ukimwambia kwa nini dini mlituletea Afrika na nyinyi anakuambia Afrika mna matatizo. Kwa hiyo lazima muwe na dini kwa sababu unamtafuta Mungu ili asolve matatizo yenu badala ya kufanya kazi ili msolve matatizo yenu. Kwa hiyo unakuta sisi kwa dunia yetu tulitakiwa tuwe na filamu nyingi za education kuliko filamu za mapenzi, kuliko filamu za kitu kingine chochote. Tutakiwa tuzungumzie unyanyasaji wa kijinsia, kubakwa kwa watoto, unaelewa? Yaani vitu vya namna malaria, lakini tunaweza tukazungumzia wakati huo tunaweka na education na entertainment kidogo. Unaona, unafanya kitu ambacho ni education lakini usiwachoshe watu kwamba wawe traumatic, yani kwa sababu wanasikiliza kitu ambacho ni kigumu. No, unaweka filamu ya education between huko, unaweka na ka comic kidogo, unaweka na kaucheshi ka music. Unaona, kama unaona Siri ya Mtungi, kama umewahi kuiona, ni filamu, ni ilikuwa series ya education, lakini uliona huo ucheshi kina Zoba kina nini wanavyoweka humo katikati.
Ndio.
Na filamu za vile zina education lakini zina entertainment ndani yake, lakini vinginevyo sisi tunafanya mapenzi series moja mpaka nyingine ni mapenzi, mziki wa kwanza mpaka wa mwisho mapenzi, sijui tumerogwa au ndio tunajifariji. Unaweza kuta tunajifariji. Unajua saa nyingine ukiwa na matatizo mengi sana huwezi tena kuna means ya kuyasolve, inabidi ujifurahishe tu. I don't know exactly what happened, kwamba kwa nini tunafanya kazi zenye mlengo mmoja. Sijawahi kufikiria, sijawahi kufanya research ya haraka haraka, labda ni biashara.
Basi Irene Sanga, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki. Nikutakie kazi njema na siku njema pia.
Na wewe pia, wasalimie Tanzania, bado tuko lockdown.
Poleni sana. Wasalimie na familia pia.
Asante, tunajifukiza. Haya, poa poa. Bye bye, have a good day.
Jifukizeni sana.
Bye.
Haya, asante.
Bye.
Kwani vipi leo? Hey, kuna nini hapa? Mbona kila meza ni said pineapple?
Unashangaa hiyo sio Sedi tu, ipo na Sed Up Cocktail, hata pisikali wanaikubali.
Aha, oh, Sed Up mbili tafadhali.
Sedi Pineapple Flavored Gin imetengenezwa kwa teknolojia ya kipekee ikichujwa mara tatu ili kuifanya kuwa laini uinywapo. Inabamba zaidi unapoitumia kutengeneza cocktail ili kupata ladha nzuri zaidi. Ujazo gani? Ni uamuzi wako, iwe mils 200, 250 au 750, lakini ladha ni ile ile. Sahau kuhusu hangover, hata pisikali wanaikubali.
Ah, like
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu.